Ni matumaini yangu uheli kabisa na kusalimu na kukaribisha kwa mara nyingine wewe mfuatiliaji na wewe unaendelea kufuatilia siku zote kile ambacho kinatoka ndani ya UBA Kigoma. Jina langu ni Ilinga Finest Fadhili Malkonyika, na siku ya leo kwenye uchambuzi, kama si kuzungumza mazungumzo ya kimichezo, lakini uwanda wa kimichezo upo kwenye upana wa zaidi yake. Leo tupo na mtu muhimu, mtu ambaye kila mtu anataka kumfahamu, anataka kujua yeye ni nani, yeye yuko wapi, huwa anachukua maandalizi ya kiwango gani kuelekea kwenye michezo husika. Hebu msikie hapa kidogo.
Iliwachukua dakika 65 Young Africans mwaka 1965. Bao la Mawazo Shomvi kunako dakika ya 65 ndilo ambalo litenga mechi ya dabi ya Kariakoo. This here we go again, Simba na Young Africa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kiota cha burudani za mpira wa miguu nchini Tanzania. The unbelievable drama in its venue.
Sawa, unataka kumfahamu, nipo naye hapa sanjali kabisa kuzungumza mengi ya kimichezo kwenye meza hii ya mazungumzo kutoka UBA Kigoma. Karibu sana Mr. Nazareth Upete kwenye mahojiano ya siku ya leo.
Alhamdulillah, nimefurahi sana kufika Uba, lakini pia kufika Kigoma ni kwa mara ya mwanzo naweza kusema hivyo nimefika, lakini sehemu nzuri, so excited.
Okay, sawa. Kwenye meza ya mazungumzo siku ya leo tunaanza na mchezo wako wa kwanza kabisa wa NBC Premier League dhidi ya Simba Sports Club na Fountain Gate ambao ulikuwa ni mchezo wa hadhi yake, mchezo mkubwa zaidi, mchezo ambao uliutangaza kama sikusherehesha vyema kabisa. Nataka kufahamu Barobaro ni mtu wa aina gani?
Barobaro ni kwa lugha ya watu wengi, wengine wanasema barubaru, lakini ni sehemu sahihi zaidi kuisema ni barobaro. Ni kwa mwanamume mvulana ambaye amevuka umri wa utoto kwenda kwenye ujana, lakini hajaoa, hayupo, yani anaelekea kwenye majukumu ya kulea familia, unaweza kusema hivyo.
Ina maana ndo wewe hapo.
Ehe, ni kama ambavyo wengine kwa wadada wanasema kigori. Kuna age fulani ambayo sio kubwa sana lakini pia sio ndogo, yaani unakuwa katikati ya majukumu na katikati ya uvulana ama usichana.
Sawa, twende sasa kwenye mchezo husika ambao nahisi wewe mwenyewe ulidedicate kama ndo mchezo mkubwa zaidi kwenye ufunguzi wa mwaka 2024 2025. Pasi na shaka magoli manne ya Simba yalifungwa na wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye usajili huu wa dirisha kubwa, lakini pia ukiwa kwenye commentary booth pale, ukiwa unatangaza mpira huwezi kujisikia papo hapo, ukirudia ukaenda kujisikiliza, huwa unahisi ungefanya nini? Umewatendea haki Simba au hujawatendea haki Simba kwenye yale magoli ya sherehesha?
Alhamdulillah, unajua tunafanya kwa sababu ya watu na tunafanya pia kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kama watu wana appreciate, unajua feedback kwangu ndio kila kitu. Mimi nikifanya kazi mara chache sana na napenda kurudia nilichokifanya kwa sababu na kama guts fulani za kujisikiliza, sio sivutii, sipendelei sana kujisikiliza. Baada ya kufanya kazi mara nyingi wanapenda kufanya maandalizi makubwa. Baada ya hapo nafikiri feedback ikiwa nzuri ndo ikiwa nzuri nasema tu alhamdulillah, lakini feedback ikiwa sivyo ndo naanza sasa kufuatilia kwamba wapi nilipokosea. And namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu moja kati ya kitu ambacho naweza kuwa na kifanya ni kwamba na uwezo mzuri wa kujipreview mimi mwenyewe kabla hata ya watu wengine. Kwa hiyo sometimes nafanya hivi nasema leo nipo down, leo nipo okay, lakini mimi nilifurahi kwa sababu nilifanya alafu nikaona watu wengi wana repost, watu wengi wanabandika kwenye picha za watu wengine na vitu vingine vya namna hiyo, tena kwenye muda ambao mie hata sijui kwa nini, sijui ni muda gani wamerekodi, sijui ni muda gani wamechukua. So that was a great feedback and sidhani kama naweza nikawa niliwa disappoint, kwa sababu kama ningewa disappoint maana yake wasingeipokea vile kwa ukubwa ule.
Magoli ya Simba yaliyofungwa, goli la kwanza kabisa la klabu ya Simba kwenye msimu huu limefungwa na Edwin Charles Balua, ambao unaweza ukawa unasema ni kwa namna gani mchezaji mzao ameweza kubato na akakompiti kwa kiwango cha juu. Magoli yale yamefungwa na wachezaji tofauti tofauti, lakini aina ya ushereheshaji pia ulikuwa ni tofauti tofauti. Maandalizi gani ambayo huwa unayachukua mpaka kutafuta takwimu za kiwango kile?
Absolute. Ukishachagua mpira wa miguu utauishi mpira wa miguu na it's an enjoyment. Kwa wengine ndo starehe yetu, naweza kusema hivyo. Mimi siendi club, siendi disco, siendi kwenye, yani sina mazingira mengi tofauti na mpira. Routine yangu ni fupi sana kwa sababu kama sipo ofisini, yani sipo kazini, basi nitakuwa uwanjani. Kama sipo uwanjani, nipo ibadani. Kama sipo ibadani, nipo nyumbani. Ndio maeneo yangu rahisi zaidi kunipata. Kwa hiyo muda mwingi ambao sipo kwenye mazingira yanayonilazimisha kuwa concentration yangu iwe isiwe kwenye mpira, basi muda wote napenda sana kufuatilia mpira. Kwa hiyo hata ungeniambia sasa hivi kuna mechi fulani hapa, sihitaji hata muda mrefu sana wa kufanya preview kwa sababu always unavyofuatilia unakuwa na wigo mpana wa taarifa na inakutengenezea pia ari, kwa sababu kisha kipenda kitu always una dedicate muda wako huko. Kwa hiyo hainisumbui na wala hainichukui dakika nyingi kuweza kujiandaa, na always nakuwa patient kutangaza mpira. Kwa hiyo hainisumbui sana, tofauti na mtu ambaye labda anatangaza mpira cause accidentally happened, yani ilitokezea tu, hakuwa na hiyo passion ya kutangaza mpira, ilitokezea hivyo. Lakini kwa mimi ambaye tangu awali nalishasema kwamba natamani kutangaza mpira, basi vitu vingine vinakuwa rahisi sana kuweza kuvifanya.
Nazareth Upete amekuwa ni muumini zaidi wa kugani mashahili pindi anapofungua kwenye mchezo husika. Yani ukizungumzia mchezo unaendelea au ule ndo dakika ya kwanza kipenga cha mwamuzi kimeshalia, basi utarajie ufunguzi wake ni ufunguzi wa tofauti. Unagonga vichwa vya walio wengi, wanataka kupata ule uhondo walau kwa uchache kidogo, wapate kukusikia. Tuchukue Simba labda na Yanga. Tutoke kwa Fountain sasa tuchukue Simba na Yanga, Stadio Benjamin William Mkapa pale kwa uchache kidogo.
Watu wengi huwa wanasema mie nafanya mashairi, lakini mimi nafanya storytelling. Na kwenye storytelling kuna ama kwenye kuelekeza watu, kuambia watu, ni kuwapa tu picha ya mchezo wenyewe, kwa maana ya watu waanze kujua mechi inahusiana na nini, ukubwa wa hiyo mechi, tension ya hiyo mechi. Ndio maana napenda sana ni kwa sababu mtu ndani ya dakika 90 anatamani sana kufurahia mpira. So nikishampa briefing za kutosha huku mwanzoni, kinachosalia kinakuwa kidogo sana. Kwa mfano naanze, iliwachukua dakika 65 Young Africans mwaka 1965. Bao la Mawazo Shomvi kunako dakika ya 65 ndilo ambalo litenga mechi ya dabi ya Kariakoo. This here we go again, Simba na Young Africa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kiota cha burudani za mpira wa miguu nchini Tanzania. The unbelievable drama in its venue. Here we go. Mabibi na mabwana popote pale mlipo, assalamu alaikum wa marhaban bikum. Karibuni sana kwenye kabumbu ya ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara. Hii ni miongoni mwa mechi bora kabisa tarajali. Simba Sports mnyama aliyejichimbia kwenye mitaa yenye pilika pilika nyingi zaidi jijini Dar es Salaam ya Msimbazi tangu mwaka 1936 dhidi ya Young Africans waliovumilia ukame wa mitaa ya Twiga na Jangwani tangu mwaka 1935. Young Africans, the all time champion wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara, wanautafuta ubingwa mwingine dhidi ya Simba mnyama aliyezoea kuparura mara kadhaa na ni makambingwa muda wote wa ligi ya Tanzania Bara. This is a climax of Tanzanian football. The unbelievable drama is going to happen. Hii ni moja kati ya mechi bora kabisa, michezo takriban 107 ya ligi kuu Tanzania Bara, Young Africans akishinda mara nyingi kuliko Simba Sports, lakini sare 44 zikitawala baina yao. Hii inaenda kuwa miongoni mwa mechi bora kabisa. Arajiga Ndiye anayekwenda kuingiza mechi hii kubwa, yeye akiwa ndiye mwamuzi bora wa msimu uliopita. Hii ni mechi yake nyingine. Karibuni sana mabibi na mabwana, popote pale mlipo kwenye kilele cha mpira wa miguu. Hili ni adhimisho tukufu, adhimisho takatifu kabisa la mpira wa miguu nchini Tanzania. Crazy Atmosphere ni hapa ambapo unaweza ukakutana na Paul Makonda akipiga cheers na Tundu Antipas Lissu wakishangilia kabumbu. So, that is.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.